Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Ghasia. Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Mam, sina vita.
Mimi sitaki vita.
Si sasa mtu nimeleta mtoto badala sikize, mbona nimechukua mtoto anaanza kuniambia anachukua mtoto.
Nyambu, hebu keti huko. Na sababu hata naona hata ile adabu hata kidogo hamnangi. Hapa kuna mtoto. Sijui ni picha gani mnataka kuonyesha mtoto. Shame on you. Nini mnataka kuonyesha mtoto? Dakika tu mtoto ulileta wa nini? Mtoto ulimwendea nyumbani wa nini?
Sasa mtoto ni wa nini unaendea nyumbani bila hata kunijulisha?
Hata kama ulishindwa na kuniheshimu Nyambu, heshimu huyo ni mtoto wako.
Unajua hiyo simu yako.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Umekuja na mtoto mpaka na nguo.
Angekuja kuvaa nini huku mama?
Na nyumbani umepata Nyambu.
Hajajua kama nimeenda kuchukua mtoto. Mimi hata hajajua. Na hakuna mtu amejua. Hata Samata nimempigia kama nimefika. Hakuna mtu anajua.
Na mtoto umepewa na nani?
Nimechukua kwa shoshi.
Shosha amejua umebeba mtoto, umeenda ukaiba mtoto.
Anajua nimeenda na yeye. Ndio nilimwambia.
Hakuna packing mzuri mngefanyia nguo za mtoto kuliko kuweka nguo za mtoto kwa gunia, Godi.
Mimi sikuwa na time ya kwenda kwa kutafuta bag. Mimi yenye nguo niliambia shosha aniwekee nguo za mtoto akanipea hiyo. Ambapo tungeulizana na yeye mambo ya bag. Ilibidi nitoke na hiyo. So mom, mimi
Sasa huyu mtoto ikikuangukia ikiwa ni wako Godi. Nyambu ndio huyo umesukuma nje. Utaweza kulea huyu mtoto ukiwa peke yako?
ndio nikae nikijua mtoto ni wangu maisha yangu.
Na ukijua ni wako.
Ndio nikae mama, ndio nikae nikijua mtoto na gharamia ni mtoto wangu. Wewe unaweza lisha ng'ombe nye ukamue.
Sasa mi ile kitu hata sielewi. Huyu mtoto ako na miaka ngapi? Si anaelekea miaka 3 na?
Ni ukweli.
Godi, mimi nakwambia think and think over and over again. Fikiria na ufikirie mzuri. Godi, na maneno mchezo, mchezo na mtoto ukome. Na uambie Nyambu hivyo.
Mimi penye imefika mama, nitakubali yote itatendeka na kenye itafanyika yote mimi nitakubali. Penye itafika na penye nitafikishwa yote iko sawa. Juu mimi nimeng'ang'ana huku kwako. Asubuhi narauka napeleka mtoto wako shule. Na hiyo baridi. Alafu unang'ang'ania kusaidia mtoto nyumbani, ukuje hiyo kitu inakusumbua kwa akili, huwezi lala, huwezi kula. We mam, hebu fikiria huyo Nyambu mwenye umelea huyo muda wote umepeleka university. Hii time venye ako hivi uambie si mtoto wako. Kumaanisha utafurahi.
Mimi sileangi Nyambu na leanga Brenda. Wewe bado uko na makasiriko.
Okay. Nakwambia okay, Brenda mtoto wako. Mam, nakwambia hadi mimi na feel juu mimi ni mzazi niko na mtoto. Brenda umemsomesha? Umempeleka shule, university ama college ama wapi? Mam. Alafu afika hapo uambiwe si wako. Kumaanisha utapiga makofi na utashukuru Mungu kwa kazi mzuri yenye umefanya.
Hapana.
Sasa hivyo venye wewe utasikia ndio hadi mimi nasikia saa hii.
Huyu mtoto unashuku ni wa baba Brenda.
Sasa acha nipigie Nyambu simu. Mimi nataka akuja hadi yeye.
Sababu unajua Samaritan kitu inaweza kuwa hizi, aulize Nyambu kwanza, mtoto ni wa nani?
Hii maneno tukiongea hadi yeye akue.
Au wewe unaona aje?
Si Nyambu obvious atasema mtoto ni wake.
Mimi nataka nimuulize na
Lakini unajua mama niye ujue ukweli wa mtoto.
hapa nimpigie. Mimi leo nataka nikitoka hapa nijue ukweli. Huyu mtoto kama nitarudi naye nirudi nikijua mtoto ni wangu.
Na si ulimpigia ukamwambia uko huku, kwani tena?
Mimi nataka akuje hadi asikie. Ikiwezekana hata D.N.A afanyiwe. Kila mtu afanye, mimi yeye na nijue tu ukweli. Hello. Hello.
So finally umefungua simu, si ndio?
Hata hakuna salamu, simu tu imeingia, finally umefungua simu, hata usalamiani.
Ako wapi mtoto wangu Godi? Ako wapi mtoto wangu? Nani alikupea ruhusa ya kuendea mtoto wangu nyumbani?
Kwani ilifaa nikuombe ruhusa kuendea mtoto?
Godi, ako wapi mtoto wangu? Nijibu swali.
Nakuuliza, ilifaa nikuulize ruhusa?
Ako wapi mtoto? Mtoto ako wapi?
Mtoto nimekuja naye.
Ako wapi saa hii?
Mtoto tuko naye hapa kwa mama.
Kwa mama wapi?
Kwani mama mgani unajua penye tunafanya kazi?
Ulikuwa unapeleka mtoto huko afanye nini?
Hiyo si maswali ya kuuliza.
Ni mtoto wangu na niko na right ya kujua ni nini unapelekea mtoto wangu, unapeleka huko afanye nini?
Nani amekuambia mtoto hayuko? Mtoto ako ushago. Nani amesha kupea mshene mtoto ashachukuliwa? Hiyo ndio mambo unakaa kujua.
Godi, either uniletee mtoto huko kwa Suzi ama urudishe mtoto ushago. Hauna right ya kukaa na huyo mtoto, unanisikia? Godi, unanisikia?
Wewe kuja hapa kwa mama, mimi niko na mtoto. Mimi hiyo tu. Siwezi, mam, siwezi, nimechoka.
Sasa huyu mwenye anakuongelesha hivi, huyu mtoto kwa nini mnarusharushana mtoto hivi? Si nyinyi ni wazazi for once. Godi, si wewe na Nyambu ni wazazi? Brenda na hali yake, unaona kana bishana, sijui oh, sijui enda, sijui oh, ilienda. Bado nasimama naye sababu ni mtoto wangu. Kufa kupona ni mtoto wangu. Aliyoyafanya, aliyoyatenda, bado ni mtoto wangu. Lakini hatuwezi rusharusha mtoto hivi. Tena ni mtoto umri gani hii yenye mnataka kurusharusha hivyo? Mtoto anapelekwa kwa Suzi, Suzi ni yeye baba mtoto ama?
Si penye yako, yeye anajua penye ameenda.
Sasa na mtoto utachukua upeleke Suzi?
Mimi sina hiyo muda. Mimi nimemwambia akuje. Sina ubaya. Mimi nijue ukweli.
Godi, wacha tu reason tu. Vile tuko hapa, tuko watatu. Assuming that Godi wewe ni mtu unajua na unajua maneno yake. Wewe nikuulize Samaritan. Nikakuuliza estimate DNA itamcost nini?
Around 30,000. Inakuanga 20 26 to 30 hapo. Hata kuna yenye inafikanga 40,000.
Unaweza amka asubuhi hivi uchukue damu ya mtoto, sijui chochote inahitajika ya mtoto, na upeleke na uambie fanyeni. Is there is a process yenye inafaa kufuatwa?
Kuna process, do inahitajika. Money is needed. Na sample za mtoto zinahitajika. Either nywele na mtu mwenye amehusika pia nywele ama damu.
Godi, nasikia ukinifurahisha leo, acha nikwambie. Godi, wewe kuna mahali unakaa hivi unafikiria utachukua kijana wako, baba Brenda, wanaume wawili na mtoto, msikilizane, mwingie hospitali, mtolewe damu, mtoto apimwe aonekane kama ni wako. Do you expect that? Una expect hiyo kitu itafanyika?
Hiyo ndio mimi nataka. Mam, nikae nikijua nalea mtoto wangu ama mtoto si wangu.
Unajua kuna vile unataka na vile inaweza fanyika.
Ifanyike venye inawezekana. Mimi ndio nimesema. Huyu mtoto nashuku, mimi namshuku ndio maana nimesema ifanyike.
Wewe uko tayari kufanywa DNA?
Mimi niko tayari kwa ile yote itafanyika. Mimi bora nijue ukweli. Huyu mtoto nikikaa naye nijue ni mtoto wangu na ni damu yangu. Hiyo tu.
On either way, tuseme on either way. Au Samaritan nitakuwa nimeongea vibaya. Haya, Nyambu ana insist niwe baba mtoto. Nyambu si ana insist niwe baba mtoto. Si anaweza toka hapa na kijana wake, yani itafanywa DNA.
Eh?
Ukienda upate wewe si baba huyu mtoto, huyu mtoto utampea nani?
Si anaenda na baba yake. Na hapo ndio gharama yote nitafanya, nitaka nilipwe. Gharama zote nijulikane mtoto si wangu, gharama yote nimegharamika ifanyike.
Wewe naona nikikusikiliza hivi I'm not getting things wrong. Unaona huyu jamaa kwa na haja sana ya compensation. Wewe unaona hivyo au ni mimi nasikia hivyo? Godi, wacha nikwambie kitu moja. The truth will always set you free. If I were you, mimi vile inaweza kuwa au angalia pana, if I'm not reasoning, mniambie how reason. Godi, usichukue mtoto wako, wewe you are willing kufanya DNA na mtoto wako. Wewe enda fanya DNA. Ukipata mtoto si wako, kuja upenya Nyambu. Nyambu ni ataelekeza mtoto kwa babake.
Alafu mimi nitasaidika vipi?
Sasa unataka kusaidika kwingine aje?
Si ndio nijue gharama nimegharamikia mtoto, niko na faida ya mtoto.
Si yako.
Niende nipatikane mtoto si wangu, nirudishe Nyambu, alafu mimi nibaki hivyo.
Sasa unataka kubaki aje?
Ama niendelee kulea mtoto wenye si wangu.
So hebu nikuulize, huyu mtoto mkienda pimwa akuwe si wako, wacha hata miracle happen. Baba Brenda ikienda fanya DNA na yeye.
Ukipata ni wake na aseme mtoto ni wake na itikie mtoto ni wake. Kwa hivyo we hauna shida, unaweza endelea kukaa na Nyambu na mtoto.
Ndio nilipo hiyo gharama mama, yenye nimegharamika nikifanya hizo miaka zote kwa sababu ya gharamikia mtoto.
Msaidiwe.
Juu hakuna venye utalea mtoto na kuna mtu mwingine mahali mwenye ananyemelea bibi yako ama alizaa na bibi yako bila yeye kujua. Hiyo miaka yote nimekaa na bibi yangu nikijua mtoto ni wangu.
Na hapo kati ya hao watu wawili nani amekudanganya na nani hajakudanganya?
Ndio nataka nijue, ndio maana nimekuja. Nijue uwazi. Ndio maana nimepigia hata mama Raymond akuje.
Wacha nikwambie kitu moja na Godi.
Kama kuna mtu amedanganya nijue.
Mtaka vyote ukosa vyote.
Wacha nikose mama. Penye imefika. Heri nikose mtoto na nikose mama yake, nikae maisha yangu, lakini kama nimejua mtoto si wangu ama ni wangu, hiyo tu.
Na ndio maana nakuuliza, as of right now, ukipata huyu mtoto si wako Godi, utafanya nini?
Ndio mimi mam, kitu ya kwanza mimi na bibi yangu tunaachana, baba mtoto anigharamikie gharama nimegharamika tangu nianze kulea mtoto, mimi nianze maisha ingine. Wanawake ni wengi na si too late kwa sababu nimezaa na mtoto ama
Unajua, usiangalie kitu na instance moja, angalia na ya kwanza na ya pili. Mke wako alijua huyu mtoto si wako?
anajua, mimi ananiambia ni wangu, na mimi miaka yote tunajua mtoto ni wangu. Mimi ndio mam kenye leta shida. Ukiangalia vizuri zile maneno ilisemekana ile wakati naletea mtoto wako zawadi kwa messages ya bibi yangu. Sijui kama unashika vizuri, sijui kama unarudisha memory nyuma ufikirie vizuri venye mimi na insist mtoto mimi nijue ni wa nani. Messages si kwa simu yako, si kwa simu ya Samara, si kwa simu yako, ni kwa simu ya bibi yangu. Ndio maneno ilikuwa inafanyika mama. Hiyo messages ilikuwa inatumwa kwa simu yake. Akiletea mtoto zawadi, mtoto wa nani?
Na vile
Wewe ujiulize maswali kama hayo.
maswali najiuliza mpaka majibu napata. Wacha nikwambie, hata sitafuti majibu. Majibu siku hizi najiuliza maswali napata majibu. Godi, kuna kitu moja imehappen hapa. Na whatever have happened here. Godi, mtu mwenye atasurvive hii issue yote ni mtu mwenye atakuwa sober headed. Na that's why nakwambia ukuwe very sober. Very sober and very straight. Na ujue nini nataka. Na Godi, ni kurudia ya pili, sijui kaa ya tatu. Huyu ni mtoto. Na huyu mtoto ako na haki zake. Na huyu mtoto anaweza kakufunga wewe mpaka kwa jela au afunge huyo mke wako.
Ma'am, mwenye mtu yote atafungwa afungwe. Lakini mtu anafunga atafungwa tukijua ukweli ni nani na amefungwa kwa sababu gani, na akifungwa ajue makosa yake ni gani. Mama, mimi nimekubali kwa kile yote itafanyika, ndio maana nimekuja.
Aya, mimi sijaifika hiyo extent ati nafanya. Na mimi nakwambia mimi sijaifika extent yenye ati mtoto anafanyiwa DNA at least, wacha niseme mimi sijaifika mahali hapo.
Sasa okay, ma'am,
Ile kitu yenye nauliza Godi au Samaritan is to correct us. Huyu mtoto akafanyiwa DNA, lazima ikuwe na consent ya Nyambu.
Lazima juu yeye ni mama mtoto.
Huyu mtoto akifanyiwa DNA na Baba Brenda, lazima itakuwa na consent yake.
Sio lazima, unajua wazazi ni wawili hapa. Godi ni baba mtoto na Nyambu ni mama mtoto. So ndio wanafaa kuwa na consent wakati mtoto anafanyiwa nini?
DNA.
DNA. Because yeye ni baba mtoto, kama yeye anakubalia mtoto afanyiwe DNA. Who are we?
Na Nyambu mmeongea kuhusu hii maneno mkasikilizana?
ndio maana nimempigia mama akuje. Juu singemwambia kwa simu. Sitaka ajue ati ni nini nimekuja kumuuliza. Ndio maana nimempigia kuja niko na mtoto. Juu umesikia simu ya kwanza nimempigia salamiana, anauliza ako wapi mtoto. Ndio maana nimemuita akuje mama niongee naye. Wacha kusumbua Raymond. Unataka gani?
Eh? Hii kitu kileta hapa wewe ulikuwa unafikiria itavutana hivi vyote?
Lakini maukweli zimejulikana mama. Kuna ukweli mingi sana imejulikana. Right now kama shamba yako wewe imewekwa kwa huyu mtoto. Yourself, do you want that DNA to happen?
Wacha nikwambie, that was back in my mind. Ilikuwa kwa akili zangu. Apende ende ukakae na nani na anti kwa nyumba. Sasa ni anti au hata ni dadako, hata sielewi. Hizi familia sijaizishika mimi. Unajua kitu moja hata nauliza tu. Nauliza, huyu si ni babake? Si ako willing kufanya DNA na mtoto wake? Uniambie kana nda makosa hapo. Si wewe uende ukipata mtoto si wako pe mama. Si mama atapelekea mtoto kwenye atapeleka.
Acha.
Mama baba.
Ulitupa mtoto nyumbani mpaka unaona mtoto tu anakuona amefurahi ndio kukuona.
Mambo. Utakaa.
Karibu kiti. Mama amekuletea nini?
Kuja.
Mama amekuletea?
Ray, kuja ucheze simu.
Uleta shushu na nani?
Kuja.
Kwa nini kuja?
Ray, kuja ucheze.
Godi, ni mtoto ni wa nini uliendea nyumbani?
Kuja baba.
Achana na mtoto kwanza.
Si umwache, unamshika nini?
Ni wa nini ulikuwa unamwendea nyumbani hata?
Hiyo ni maswali ya kuuliza.
Kila siku
Kuja baba.
Mtoto ni wa nini ulikuwa unaendea nyumbani, Godi?
ongezeka.
Kuja.
Ni nini inaendelea? Sasa tena huyo amekuja kufanya nini? Mtoto tena.
Nyambu umeenda wapi?
Nimekujia mtoto wangu, mtu anaendea mtoto nyumbani.
Nyambu, hebu ketisha pale. Na mimi sitaki vituko.
Ama mimi nilitoka huku mara ya mwisho na ikaisha tu vizuri. Mimi saa hii mtoto wangu
Mimi sitaki vituko, hebu keti huko.
Sasa hiyo ndio nimekuitia.
Wewe mtoto ni wa nini ulikuwa unaendea?
Wewe ndio ulienda ama ni mimi?
Ni wa nini ulikuwa
Sasa ndio
Hey,
unamwendea?
maana nimekuita ukuje usikize mbona nimemchukua.
wewe, nilikwambia kwangu sitaki vita.
Mam, sina vita.
Mimi sitaki vita.
Si sasa mtu nimeleta mtoto badala sikize mbona nimechukua mtoto anaanza kuniambia anachukua mtoto.
Nyambu, hebu keti huko. Na sababu hata naona hata ile adabu hata kidogo hamnangi. Hapa kuna mtoto. Sijui ni picha gani mnataka kuonyesha mtoto, shame on you. Nini mnataka kuonyesha mtoto? Dakika tu mtoto ulileta wa nini? Mtoto ulimwendea nyumbani wa nini?
Kila siku vita.
Sasa mtoto ni wa nini unaendea nyumbani bila hata kunijulisha?
Hata kama ulishindwa na kuniheshimu Nyambu, heshimu huyo ni mtoto wako.
Unazima hiyo simu yako. Sasa ni wa nini alikuwa anamleta huku mama?
Kwani si mtoto wake?
Clearly si baba mtoto wake.
Nisikia mtoto wangu anataka kuenda kwa mimi. Uko na right gani juu ya huyu mtoto?
Ako na right gani kwani si babake?
Kwani hiyo muda wote mbona hujai niuliza hiyo maswali?
Uko sure aje ni mtoto wako? Uko sure aje ni
Hebu na Nyambu hiyo attitude uko nayo ukome.
Mam, mimi sina mambo.
Si leo na si saa hizi.
Mam.
kazi yake ni kupigana na hata unaendea mtoto hata kama
Susikize. Mbona mwezi sikiza mbona nimewaita? Nani amekupigia simu?
uliacha umefanyia mama yangu nini nyumbani ndio uchukue mtoto?
We, shut up. Nyambu fuga mdomo.
Yeye hata hana respect. Aliacha amechukua mtoto nyumbani na madharau. Mama ananipigia simu.
Nilikwambia mama. Kila siku, kila siku, kila
Na anaenda na anazima. Kama si kitu mbaya alikuwa anafanya, simu ni ya nini alikuwa anazima? Kama ulikuwa confident enough ungenipigia uniambie nimechukua mtoto.
We umetafuta mtoto wapi?
Unachukua mtoto na unazima simu. Niliambiwa ni yeye amechukua mtoto.
Haya, haya, yote tisa yote kumi. Amekuja na mtoto, mtoto ndio huyu ako hapa.
Sasa mimi nataka kuenda.
Sawa, what more? Unapigana nini ingine? Mtoto aliye
Nimeshachukua mtoto nataka kuenda. Nilikuwa nimekujia mtoto.
ulikuwa umekujia mtoto, ni wewe ulikuwa unaletewa mtoto.
Kwani wewe ndio umeendea?
Ni wako?
Na unajua sababu gani nimemchukua?
Mimi sitaki kujua.
Utaka kujua kwa nini?
Hiyo si business yangu. Nimeshachukua mtoto nataka kuenda sasa.
Naona hizi nguo anatuletea.
Mam.
Brenda,
Haya, hata by the way, hata nguo zake zilipeanwa. Kwa hivyo hata sijui una garinga hapa mtoto wako unamchukua muende wapi? Mtoto kama mlipea nyinyi.
sasa hiyo hata ni bagi ya kuchukulia mtoto nyumbani. Unabeba mtoto ni kama unamuiba.
Wewe ulikuwa umemwekea bagi ingine? Ulikuwa umemwekea bagi nyumbani niende niweke nguo?
Sitaki kujua ni wa nini ulikuwa unamwendea. Ni wa nini ulikuwa unamwendea?
Mimi hata sina kelele mam, na mimi sina ubaya.
Haya, Nyambu, si nikuita umeitwa hapa.
Sina kelele. Sijui mbona nakuja kuwa na kelele kushinda hata venye ameitwa.
Si umeitwa hapa? Si ufunge hiyo mdomo yako tu dakika kidogo tu. Dakika kidogo tu usikie umeitiwa nini?
Na kama mtoto ningekuja naye niende sehemu nyingine singemleta hapa, angeniuliza mtoto aje.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.